إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Mola wetu muumba wetu kwa kutekeleza aliyotuamrisha na kuwa mbali na yale aliyotukanya, na kujibidisha muda wetu mwingi kukithirisha istighfar, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa kuteleza kwetu na madhambi mengi tunayoyafanya, tusiyoyajua ni mengi kuliko tunayoyajua, ili ndugu zangu tupate kufaulu kwenye maisha yetu ya dunia na ya kesho akhira. Ndugu zangu, twaishi katika akhiru zaman, twaishi katika ulimwengu wa mwisho. Viashirio vyote tulivyoelezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusu alama za mwisho wa dunia, basi hakuna ambacho hakijadhihiri isipokuwa ni zile alama kubwa peke yake. Mojawapo katika hizo taqarubu zaman, jinsi ya wakati unavyokwenda haraka. Ndugu zangu Waislamu, mwaka unaingia na washtukia mwaka umeisha. Kubwa hapa ambalo atakiwa mwanadamu azingatie ni yapi ambayo ameyatanguliza mbele ya Mola wake, ni yapi ambayo atakwenda kukutana nayo yeye na Mola wake pindi mauti yatamjia au pindi wakati wake utakuwa umeisha. Na kiama cha kila mmoja wetu ni kifo chake. Pale mauti anapokujia, ndugu zangu, ndipo ambapo kiama chako kimesimama. Na tazameni wakati unavyokwenda. Sizungumzii masala Waislamu, hii ni sikukuu yetu, mwaka mpya au si wetu, twafaa kusherehekea au hatufaa kusherehekea, haya ni masala mengine, lakini ndiyo miaka ambayo imetuzama na imetuvama kwenye maisha yetu. Kwa hivyo ninapotaka kuzungumzia, tuzingatie kwa kupita wakati kwenye maisha yetu, tutazungumzia kwa miaka hii ya kawaida. Maana hata nikikuuliza umezaliwa mwaka gani, huniambii nimezaliwa mwaka 1300, na utaniambia nimezaliwa 1997, 1998. Mimi nitaka kukuambia kwamba ikiwa umezaliwa 1978 mpaka kufikia leo mwaka 2015, miaka 36 umemaliza. Kama kufa kwako ni miaka 40, umbakisha miaka 4, ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo lazima tuzungumzie ili kuchukua ibra kwa ile miaka ambayo tumeizoea. Ikiwa masala ni kurekebisha Waislamu kwamba sisi hatufai kusherehekea mwaka mpya, ndiyo hatufai kusherehekea mwaka mpya, lakini hatuwezi sisi kuchukua mazingatio kwa miaka yetu, maana hatuijui. Hata mimi juu ya mimbar ukiniuliza umezaliwa mwaka gani hijri, mimi sijui. Nitakwambia nimezaliwa 1990 kadhaa au 1970 kadhaa hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuja kwa mwaka mpya si jambo linalomfanya Muislamu asherehekee ikiwa watu watatumia akili zao. Nani afurahika kwa kupunguka umri? Umri wako wapunguka, hakika ya mambo yalivyo ni ulikuwa tuhuzunike, maana muda wetu umepunguka, maana tumekuwa karibu zaidi na kufa, tumekuwa karibu zaidi na kaburi.
Kwa hivyo ni yapi ambayo sisi tumeyafanya? Tufanye hisabat baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kusherehekea wala kucheza au labda kufanya madhambi hata wengine eti kwa sababu yeye kaingia kwenye mwaka mpya. Nani alikwambia Sheikh, mwaka ukipunguka wewe unafurahi? Ndugu yangu, ukiwa na miaka 20 ukiingia 21 usione ya kwamba eti umepata nafasi ya kwamba umekuwa mkubwa zaidi. La, fikiria kwamba baina yako na akhira umekuwa karibu zaidi, na kila leo sisi tunakurubia mwisho wetu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho watu watakiwa zaidi wafanye muhasaba baina ya nafsi zao na Mola wao, na yale ambao tumeamrishwa. Mangapi ambayo sisi tumeyafanya, mangapi ambayo sisi hatuyafanyi, ni wapi ambapo pahitajika watu wajirekebishe. Mpaka lini sisi miaka itaingia tuiishe wala hatuna lolote ambalo tumelitanguliza, sio kwenye akhira yetu wala hata kwenye dunia yetu. Tunataka kuona ya kwamba kila mwaka unapokuja leo Waislamu wamefaidika kwenye maisha yao. Kitu gani? Tumekuwa na university mpya, tumekuwa na hospitali mpya, tumekuwa na msikiti mpya, tumekuwa na madrasa mpya, tumekuwa na wahakadha. Lakini tazameni ndugu zangu Waislamu, kila mwaka unapokuja leo watu waulizana, yapi tumewakosa? Waislamu wangapi wameuliwa? Madrasa ngapi zimefifia? Yani kwa nini iwe sisi twarudi nyuma baada ya kwenda mbele? Sikwambii baina yetu sisi na akhira yetu, wakati akhira ni karibu zaidi. Fakullu ma huwa atin qarib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Mcheni Mwenyezi Mungu na nafsi ikae itazame iangalie kitu gani imetanguliza kwa kesho yake. Tazameni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kesho, ma qaddamat lighad. Kwa hikma gani Mwenyezi Mungu asema kesho? Kesho hii ndugu zangu sio kesho ya Jumamosi. Kesho hii si kesho ya Jumamosi, ni kesho ya baada al-maut. Lakini Mungu ameiita kesho kwa sababu kesho hii iko karibu hata zaidi ya Jumamosi. Maana sote hapa hatujui kama tutasali asri kwenye ulimwengu. Lidhalika ikaitwa kesho kwa sababu ukaribu wa kufa kwa mwanadamu ni karibu zaidi kuliko ukaribu wa kesho Jumamosi. Hii yote Mwenyezi Mungu anataka wanadamu wakae wazingatie, wasipitwe na wakati ikiwa wao wamekaa bila ya kufanya muhasaba na nafsi zao. Lau malakul maut yuwaje sasa hivi kuchukua roho yako, wenda kwa Mungu vipi wewe? Una yapi ambayo umeyatayarisha? Unayo majawabu ya maswali utakaoulizwa kwenye kaburi? Haya yote inatupa sisi tufanyie hisabat, wala sio wakati kuwa ni mwaka mpya watu wafurahi. Ni watu wafanye muhasabat, yani wafanye hisabat wao na nafsi zao, wao na ibada wanazozifanya, wao na kufa kwao na mengineo. Mwenyezi Mungu atujalie minal muttaqin. Unwani ya khutba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu, an-najah matlab liljami'. Kufaulu, likitajwa neno kufaulu, kusucceed au kufanikiwa, au tumia lugha yoyote ambayo waiona wewe utajikinaisha nafsi yako kuhusu neno an-najah, ni matlab ya kila mwanadamu, kila mwanadamu, Muislamu asiyekuwa Muislamu, bal hata jamadat, hayawan, lau watazungumza na wao watakwambia hata wao wanataka hiyo furaha na saada. Ndizo mbio za wanadamu wote, kila mwanadamu anataka kufaulu. Na pengine wengi wetu tukitaja kufaulu twakimbilia kufaulu kwenye maisha ya dunia. Sasa wengi wetu tulipokuona kufaulu ni duniani, tukaona kwamba sababu za kutupa sisi huko kufaulu kwenye dunia ni mambo ya kidunia. Kumbe sivyo mambo yalivyo. Mambo yalivyo ni kwamba yoyote anayetaka furaha ya dunia na ya akhera pia hawezi akaipata ila aende kwa mujibu wa yale Mungu anayoyazungumza. Aliyeumba furaha ni Allah, anayepeana furaha kwa wanadamu ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayejua sababu za kumpa mwanadamu furaha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukiitaka furaha turudi kwa Allah. Mwenyezi Mungu atuambia sisi furaha tutaipata namna gani. Mbio za wanadamu katika ulimwengu leo zimetofautiana, na wote wamkimbilia huo furaha. Kila mmoja kwambia mimi malengo yangu furaha.
Anayekwenda mbio kutafuta pesa nyingi ataka saada na furaha, ataka kusucceed, ataka happiness. Anayekwenda mbio kutafuta ukubwa kwa mali yake yote awe na cheo, anakwambia yeye pia anatafuta furaha. Bal hata anayefanya maasi akwambia anatafuta furaha. Mpate mtu kakaa anavuta bangi, watafuta nini? Akwambia stress za ulimwengu, bangi inanisaidia, bangi inanipa furaha. Anakwambia mimi nikisha kuivuta hujiona niko angani. Hao matajiri wenyewe pia hawana hizo ndege za kutembea kwenye anga. Mimi nikipiga pafu mbili tatu siko na nyinyi kwenye hii dunia. Hata yeye akwambia anatafuta furaha. Ajabu ni kwamba furaha ni moja na kila mmoja akashika njia yake. Sasa njia sahihi ni ipi? Njia ya sawa ya kutupa furaha ni ipi? Na kabla hatujaieleza njia ya sawa, ndugu zangu Waislamu, hebu tujiulize furaha ni nini kwanza, na ni wakati gani mwanadamu huwa kweli yeye ana furaha? Je, furaha ina mafungamano na madiyat? Je, furaha ina mafungamano na majumba? Je, furaha ina mafungamano na mali nyingi? Je, furaha ina mafungamano na kuoa wanawake wengi? Lazima tujiulize hii swali. Furaha, ndugu zangu Waislamu, ni hisia za utulivu, za amani ya roho, utulivu wa nafsi, ukundufu wa moyo, na yote hayo kiungo kinachohisi ni qalb, wala sio viwiliwili, sio mikono. Kwa hivyo, kwa maana hii ndugu zangu, hata anayeishi kwenye villa ikiwa hana sababu za kumpa furaha kwenye moyo wake, ile villa yake haioni, inageuka kuwa ni adhabu. Hata unayemuona amekaa kwenye gari ya milioni 20, ile gari inageuka ni adhabu ikiwa ndani ya moyo wake hana furaha. Maana inayohisi furaha si mikono inayoshika steering, wala si makalio iliyokaa kwenye kiti unachokiendesha kwa electronic, sio abadan, wala si ile gari ndio itakuingia ndani ya moyo usikie raha. Furaha iko moyoni, ndugu zangu Waislamu, na furaha hii ya moyo lazim turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuitafute hiyo furaha. Mwenyezi Mungu aliyemuumba mwanadamu kamuumba na mada mbili, roho na kiwiliwili. Tazama kiwiliwili hukunduka wakati gani? Kinapopata chakula chake asili. Kula maharagwe, ule vyakula vizuri, jaza meza yako mamboga, manyama na vyakula ule. Ndugu yangu, hunenepeshi nafsi yako, wala hiyo sio furaha. Utanenepesha kiwiliwili, sababu kimepata asili yake. Sisi tumeumbwa na udongo, kwa hiyo kila kinachotoka kwenye udongo kitanenepesha mwili wako. Utafura matavu, utafura matumbo, utafura mwili, watu watasema mashaallah, umeput weight, umekuwa mzito, wapendeza, wanawiri. Lakini tatizo roho. Je, roho yanenepa kwa maharagwe? Je, furaha tutaipata kwa kula biriani? Sasa hapa lazim tutafute chakula chake. Chakula chake, thumma nafakhtu fihi min ruhi, chatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa kalamu Allah, ibada, taqarrubu ila Allah. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikri llah, ala bidhikri llah tatma'innu alqulub. Hadha kalamu rabbul alamin alladhi khalaqa alibad. Maneno ya Mwenyezi Mungu aliyeumba wanadamu, anayejua furaha ya wanadamu yatoka wapi. Asema Mwenyezi Mungu, wale walioamini na nyoyo zao hupata utulivu wanapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillah, jueni kwa utajo wa Mungu nafsi ya mwanadamu inaomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja na kuishi na jina la Mungu kwenye maisha yake. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, ndipo nyoyo zinapopata furaha na utulivu. Haijalishi mtu huyu aishi kwenye nyumba yake au ya kukodisha, au atembea na gari au na tuktuk, au ana mke mmoja au wanne, haijalishi ndugu zangu Waislamu. Almuhim huwa sa'id. Lidhalika yaqulu alqa'il falam lam ara as-sa'adata bi jam'i malin walakin at-taqi huwa as-sa'id. Sijaona mimi furaha kuwa ni kukusanya mali nyingi, lakini mcha Mungu ndiye mwenye furaha. Mcha Mungu, naam, lianna qalbuhu mutma'in, kwa sababu moyo wake umetulia. Umetulia juu ya nini? Bidhikrillah. Lidhalik, hivi sasa ndo tutaanza kuleta zile baadhi alayat ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweka wazi sisi kwamba nyinyi mnapotaka furaha ya maisha, siwaambii ndugu zangu akhira, Nawaambia hata kwenye hii dunia usifikirie furaha ya dunia utaipata kwenye maasi au utaipata kwenye mali nyingi. Yaqulu Allahu azza wa jalla, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man amila salihan, yoyote mwenye kutenda yaliyo mazuri, min dhakarin au untha, sawa awe ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, na ana iman, imanun billah tabarak wa ta'ala, iman bibi'thati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imani juu ya Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa, imani juu ya Mtume Muhammad kuwa ni mtume wa haki, imani ya kwamba haya yote tunayoyafanya tuyafanya kwa ajili ya kufa kwetu. Kwa hiyo kufa ni haki, maswali ni haki, kufufuliwa ni haki, hisabu ni haki, kuvuka kwenye sirati ni haki, janna ni haki, annaru ni haki, yote haya imanun bihadhi wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Allahu akbar. Tazama mtu anayemiliki dunia nzima, ndugu zangu Waislamu, mtajie kifo tu, wallahi ushaharibu starehe yake. Anajua maana kufa ndio itamaliza kila kitu. Amma almu'min fayaqulu marhaban bilmaut fakullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Hadha huwa almu'min, hana shida, haogopi mu'min kwa kufa, wala hashtuliwi na kaburi, wala hashtuliwi na maisha kumalizika, kwa sababu yeye yuasubiri maisha ya milele, asubiri maisha yaliyo bora zaidi kuliko hii dunia, na hafikii hiyo daraja illa mu'min. Mwenyezi Mungu asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote mwenye kutenda mazuri, mwanamume au mwanamke, na ana imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Maisha mazuri ndugu zangu hapa ni maisha yenye furaha, sio kama vile wengi wanavyofikiria. Mbona makafiri wana mazuri? Mbona wao wana magari? Ikiwa akili yangu na yako twaona furaha majumba na magari, basi kweli wao wana furaha. Lakini Mwenyezi Mungu anachokusudia hapa si vitu. Mwenyezi Mungu akusudia furaha ya moyo, na sio kweli eti wale wasiokuwa Waislamu kwa kumiliki wanavyomiliki wapata furaha. Hawana furaha, waishi kwenye adhabu. Kwa maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana furaha. Furaha ni ya mu'min, na ndio wale wenye fikra hizo Mwenyezi Mungu awatuliza kwenye surat Ali Imran, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, wala msighurike, msidanganyike nyinyi kuwaona wale makafiri wayumba kwenye hii ardhi na kumiliki kila unavyomiliki, msibabaishwe na hilo. Mata'un qalil, ni starehe chache tu ambazo zitakwenda kusahuliwa zote kwa adhabu. Thumma ma'awahum jahannam, mashukio yao ni jahannam. Na Mwenyezi Mungu asema ni mashukio maovu mno. Kayatafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maneno yake aliposema, atakapoingizwa mtu aliyekuwa na raha duniani jahannam mara moja, kisha atolewe, Mwenyezi Mungu amuulize, mja wangu, niambie raha gani uliokuwa nao duniani? Atamjibu amwambie, ya Rab, katu sijawahi kuiona raha, kwa kuingizwa jahannam mara moja tu. Kwa hivyo ndugu zangu, si furaha walionayo, walionayo ni adhabu. Kisha Mwenyezi Mungu kwenye aya hii tuliyoisoma mbele anasema nini? Walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, kwamba huyo mu'min sio tu kwa tutampa mazuri, maisha mazuri ya furaha duniani peke yake, bali na kesho akhira tutawalipa malipo yao kwa malipo yaliyo bora zaidi kuliko yale waliokuwa wanayatenda duniani. Maana hakuna mukabil kwa tunayoyatenda kupata janna abadan. Mtu asikae akafikiria eti yeye kwa anayoyatenda astahiki kupata janna. Kalla, kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa rehema zake subhanahu, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema hakuna hata mmoja wenu atakayeingia janna kwa matendo yake, masahaba walimwambia hata wewe ya Rasulullah? Akawaambia hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi. Bimaana hatuwezi kuziweka sawa eti kwa sababu tumeswali sana, tumefunga, basi tustahili kupata janna. Ndugu zangu Waislamu, Allah jalla jalaluhu ilikuwa yatosha kwa uadilifu wake Kutuambia sisi wanadamu kwamba nitawafanyeni mchanga nyote, malipo yenu ni kule kuwa nimewapa maisha, nimewapa macho mkaangalia, nimewapa masikio na mkaishi kwenye dunia. Lakini kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala katujalia na maisha mazuri. Kwa hivyo hata haya maisha mazuri baada al-maut ni rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifikirie eti sisi tumefanya matendo ya kustahiki hayo. Kalla, matendo ni asbab peke yake, lakini rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hatuwezi kulinganisha. Ndio Mwenyezi Mungu asema wala najziyannahum ajrahum biahsan, tutawalipa malipo yao kwa mazuri zaidi kuliko yale waliokuwa wakiyatenda kwenye hii dunia. Mwenyezi Mungu asema tena kwenye sura nyingine, baada ya kumleta mwanadamu akieleza habari ya Nabii Allah Adam na watoto wake, mwisho akasema faman ittaba'a hudaya fala yadhill wala yashqa, mwenye kufuata uongofu wangu hapotei, mwenye kufuata Qur'ani, maneno ya Mungu, dini, hapotei, wala yashqa, wala haishi akiwa katika hali mbovu, wala hawi muovu katika dunia, hapati shaqa, yani kinyume na furaha, haishi kwenye dhiki. Lakini tazama Mwenyezi Mungu anavyotuhadithia kwenye aya inayofuata, ni jawabu tosha kwa kila mwenye wasiwasi kuhusu hao wasiokuwa sisi au hata baadhi yetu sisi tunaokwenda kinyume na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tazameni Mwenyezi Mungu asema nini, na maneno ya Mwenyezi Mungu hayaanguki. Hata mkamuona huyo mtu amiliki dunia nzima, lakini wallahi kwa maneno haya huyo mtu hana furaha kwenye dunia. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, na yoyote ambaye atapuuza utajo wangu fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mwenyezi Mungu atuhadithia, na yoyote atakayepuuza, waman a'rada, atakayapa mgongo maneno yetu, ukumbusho wetu, atakayepuuza, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki, maisha ya dhiki, qalaq, stress, mashakil hamaliziki, hana raha. Ataita watu wote wamfanyie ruqya, hali yake ni ile ile. Atasafiri dunia nzima, hali yake ni ile ile. Atafanya yasiyofaa kufanywa na wanadamu, hata atavua nguo zote, hali yake ni ile ile, mpaka mwisho nafsi yake itamwambia afadhali ujiue. Ataona akijua atapumzika, kumbe wa adhabu al-akhirati ashaq, na adhabu ya akhira namsubiri ndiyo kubwa zaidi, maskini hajui. Ndiyo maisha ya mtu anayekaa mbali na maamrisho ya Allah. Na sisi wanadamu sote sote, ndugu zangu, twapitia hali ya kumtii Allah na twapitia hali ya kumwasi Allah. Wewe mwenyewe jifanyie mtihani, jitazame ndugu yangu, siku wewe utaamka usali salatul fajri jamaa na usome Qur'ani na umtaje Mola wako na inshallah usali dhuhur jamaa, uniambie hiyo siku nafsi yako utakuwa unahisi nini? Na tazama siku utakayoamka upitwe na alfajiri usiswali msikitini au usali jamaa kabisa ikupite, na pengine usisome Qur'ani, na pengine adhuhuri na alasiri zote usichanganye pamoja kwa sababu ya makazi yako, kisha uniambie siku hiyo utahisi vipi? Wallahi shattan, ni siku mbili tofauti kwenye maisha ya mu'min, siku mbili tofauti. Utaona furaha ulionayo siku ukiwa karibu na Allah, na utaona dhiki iliyokufika siku ukiwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mifano twapewa. Kwa hiyo haina maana ya furaha zetu zifungamane na maisha. Zote hizi ni asbabu. Asbabu zinaweza kukuchangishia furaha na zinaweza kuchangia zikawa ni adhabu. Magari, majumba, wallahi itakuwa ni furaha kwako na mali ikiwa wewe ni mu'min. Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni'ma almalu salih lirajulin salih, mali nzuri ni iliyo kwenye mkono ya mtu mzuri. Kwa hivyo ukiwa wewe ni mu'min kikweli na unatenda yaliyo mazuri, mke wako itakuwa ni furaha kwako, watoto wako itakuwa ni furaha kwako, mali yako itakuwa ni furaha, gari yako itakuwa ni furaha. Lakini ndugu zangu, kukakosekaniwa alaka njema baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, basi vyote hivi vitageuka kuwa ni adhabu. Ukiuliza vipi mke wako, vipi waishi vipi, wallahi sa adhabu ya akhi. Wake gani hao? Mateso matupu ndani ya nyumba hao. Hawa ni mashetani wa kibinadamu hawa wanawake.
Hawa bana walimtoa Yusuf, walimtia Yusuf jela hawa. Hawa walimtoa Adam. Haya ndio lugha za mtu ambaye kaib fi hayati, shaqi wallahi alazim. Hata ukamuona kwa mwanamke mzuri, hata wawili au watatu, hawezi kuwa na furaha. Mke yule itageuka ni adhabu. Na hata mwenye mali mweza mkaalikwa kwake nyumbani kwenye meza mkaekewa kila aina ya vyakula, yeye kakaa kando na glasi yake moja na mkate rangi ya brown, hawezi kula chochote kingine. La naarifu, hatusemi kwamba hiyo ni sababu ya kila mwenye kuwa hivyo ni adhabu kwake, la, lakini pia inaweza kuwa ni adhabu. Allah kamnyima, kampa neema, lakini haionji ile neema. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo sio dalili ya kwamba wewe una gari nzuri, nyumba kubwa na wake eti ndio furaha. La, inaweza kugeuka vyote vikao ni adhabu. Furaha ndugu zangu haipatikaniwi ila kwenye dini. Furaha haipatikaniwi ila mtu moyo wake umefungamana na Mola wake. Furaha haipatikaniwi ila mja atakapodumu kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Furaha haipatikaniwi ila mtu atakapoingia kwenye asnaf za matendo mema akawa atafanya yote mazuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa furaha. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu, saada haipatikaniwi kwa kutamani, hupatikaniwa kwa amali. Na wengi tumeghuriwa na ulimwengu, na kabla ya hapo na shaitan na nafsi zetu, tukaona utamu wa dunia kama vile utamu wa asali, tukawa twailamba tu sisi, na tumesahau ya kwamba ni maisha yenye kumdanganya mwanadamu, wala sio maisha ya kiuhakika. Maisha ya kiuhakika yatusubiri baada al-maut, na hatuwezi kuyapata hao maisha ya kiuhakika ila tujue namna ya kuishi kwenye hii dunia. Vipi tutaishi kwenye hii dunia? Mambo gani ambayo yatatupa sisi furaha kwenye hii dunia? Mambo gani yatakayosababisha sisi tuweze kupata furaha ya dunia na ya kesho akhera? Nimewatolea mifano ndugu zangu ya kwamba furaha haijafungamanishwa. Kwa hivyo tusiwe sisi mbio zetu tunataka kukusanya dunia eti kwa sababu tukikusanya dunia tutapata furaha. Tutoe kwenye akili zetu, furaha haipatikaniwi kwa jambo hilo ndugu zangu Waislamu. Angalia namna tulivyoigeuza sisi aya za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wabtaghi mimma ataka Allah ad-dar al-akhirah, tafutia kwa kila Mungu alichokupa nyumba ya akhira. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wala tansa nasibaka min ad-dunya, bila kusahau fungu lako katika dunia. Tazama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba sisi ni wanadamu tunaoishi kwenye hii dunia, hakutunyima dunia kama vile baadhi ya watu wanavyofikiria. Dunia ni mbaya, dunia ni hivi, tukaiacha. Tumeiacha wenyewe kwa uzembe wetu, lakini dini imetuwekea mipaka. Dini imetuambia chukueni kiasi, chukueni fungu lenu kwenye dunia, chukueni ambayo yatawapeni masalih kwenye dunia. Kila la dunia ambalo lina masalih kwetu wanadamu kwenye dini yetu na akhira yetu twafaa kulitumia kwa njia alizotupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tumegeuza aya, astaghfirullah alazim, imekuwa ni kama wabtaghi mimma ataka Allahu dunya, mbio zetu zote sisi ni dunia tu, kisha wala tansa nasibaka min al-akhirah, kama tumeifanya hivyo, yani akhira basi ushike shike kidogo kidogo hivyo, lakini na sivyo mambo yalivyo ndugu zangu Waislamu. Tekeleza anayoyataka Allah. Mungu kakudhaminia wewe kukupa riziki wewe na hata utakaokuja baada yako, na khazina ya Mwenyezi Mungu haishi. Tekeleza Mungu anayotaka, Mungu akufanyie yako. Kinachotakiwa kwenye dunia fanya sababu, Allah subhanahu wa ta'ala atakumiminia rehema zake na riziki yake. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiwe tumelemea, yani tusiwe ni upande wa watu tumezama kwenye dunia tukasahau akhira yetu, na tusiwe ni wale na wao eti wao kwa hoja ya kuitaka akhira hawana chochote wanachokifanya kwenye hii dunia, bal hata fikra zao nyingine zimepotoka kuhusu kufahamu dunia, tukaacha zamamu ya ulimwengu ikaendeshwa na watu wasiokuwa sisi, wakatupeleka wanavyotaka wao, kama hali ilivyo leo. Mkiuliza Waislamu muna nini? Sisi tunataka akhera. Basi kwenye dunia yenu mna nini? Hamna chochote.
Toka mwanzo mpaka mwisho kila kitu mwafanyiwa tu nyinyi, kwa hoja ya kwamba dunia hatuitaki. Wala subhanallah, ya let kama kweli ingekuwa ni hivyo kwamba duniani hatuko, hatuna uongozi kwenye dunia, wala hatuna tunalowafanyia wanadamu, kisha ikawa kwenye akhera kikweli tuko. Ndugu zangu, na hofia tuwe hatuko kote, manake hakika duniani hatuko na akhera huenda tukatafuta. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi ni Waislamu, tunatakiwa mambo yetu yote twende tuya balance kwa mizan. Sisi ni watu ambao hatuwezi kuifadhilisha dunia kwa akhera. Taban Mwenyezi Mungu ashatuambia kwenye Qur'an, wal akhiratu khairun wa abqa, ni bora na ni yenye kubaki. Kwa hivyo lazima watu wajitahidi kwenye dunia yao, lakini jitihada yao isiwakoseshe akhera. Yani mtu awe baina kwamba lau kutakuja dunia na akhera, basi dunia potelea mbali, lakini isikose akhera. Na Mungu katuchukulia ahadi kwamba dunia hatutaikosa ikiwa tutashikamana na amri zake, sababu dunia ni yake Allah na akhera vile vile ni yake. Na tazameni hawa duniani ndugu zangu, tazameni nyinyi wenyewe muangalie mifano ya wasiokuwa sisi, shida walizokuwa nazo, pamoja na kwamba nadharia zetu tawaona hawa watu wamemiliki dunia nzima. Wanasema Scandinavia, nchi zilizo sehemu za Ulaya huko, kama Sweden mathalan, kama nchi kama hizo, Norway, nchi kama hizo, wanasema ni watu idadi yake chache na ni watu matajiri sana, lakini ukisoma yani hisabu ya wanaoishi kule, basi wengi ni wagonjwa. Ugonjwa wao ni stress. Mwajua maana stress ni nini ndugu zangu Waislamu? Na Muislamu naye akwambia wallahi mimi sina rasha. Shekhe una nini? Wallahi stress bwana, kichwa kimejaa. Kina nini? Waumwa na kichwa. Kichwa naumwa lakini stress yani. Nini basi figo? Wallahi basi stress. Nini stress? Stress. Hawezi kukueleza. Hiyo ni qalaq, al-bu'd, kuwa mbali na Allah, kuwa mbali na dhikrullah. Sasa wale wakaenda hospitali kule, mwajua dawa gani wapewa? Hebu niambie, amradhi nafsia dawa yake nini? Utakwenda chemist umwambie mimi nina dhiki za kiroho na nini, upewe tembe umeze? Mafi. Huambiwa safirini mwenda Afrika mkaangalia watu weusi, nendeni bichi mkavue nguo mulale kwenye ufuo wa bahari, kama TV yako ndogo nyumbani eka kubwa. Mambo ya kipuzi puzi tu. Ingieni kwenye michezo michezo, wamebuni michezo mpaka kurusha mate pia ni michezo. Yote utafuta hiyo furaha tu na hawaipati. Yote watayafanya hawaipati. Mwisho huwa nkujiua, maana kashakwenda kila mahali. Sasa kilichobaki afadhali nife. Wao huona kule kufa ndo kumaliza shida, kumbe ndo zaanza. Sasa jiulizeni ndugu zangu Waislamu, hawa watu wamekosa nini mpaka wakawa na shida hiyo? Hawa watu wamekosa dhikrullah na hawajatambua. Lakini mwenye kustajabiwa sio wao, ni sisi Muislamu mwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu asema fiha shifaa'un lima fi sudur, kuna pozo la yale yaliyomo ndani ya nafsi zetu, maradhi yote pozo lake na dawa yake ni Qur'ani. Lakini tazama tunavyowahusudu hawa, mashallah, hawa wana raha, hawa wana hivi. Na Muislamu wakati huo huo yuwalia sema mimi nina stress. Umesali alfajiri jamaa? Wallahi leo ninachelewa. Umesoma Qur'ani? Wallahi Ramadhani iliyopita sikumbuki kufungua msahafu. Umeleta umemtaja Allah subhanahu wa ta'ala kutoka nyumbani? Wallahi hiyo dhimi sijui. Sasa tutafuta nini sisi? Ndio stress, ndio taabu Sheikh. Imekuwa ndio lugha mwanzo leo wafanya biashara wote, Mungu atustiri akhi. Mtu ana nyumba, ana gari. Afadhali watu maskini leo kutana nao, kif hala? Alhamdulillah bana ala kulli hal tashkur. Lakini kutana na watu wanaofanya biashara kubwa kubwa na miji pesa, vipi hali yako? Pressure brother, pressure. Pressure nini ndugu yangu? Stress ya akhi. Mambo haendi vizuri. Na hapo yeye chakula cha leo anacho, na benki labda ana milioni kadhaa ameziweka, na nyumba anayoishi ni yake mwenyewe, na atembea na gari, lakini lugha yake ni hii, hasemi alhamdulillah. Mwajua kwa sababu gani? Dhank, qalaq, dhiki. Yuko mbali na rehma za Allah, yuko mbali na dhikrullah tabarak wa taala. Ndio tabu walizonazo. Na sisi twaiga kama wao. Sema wallahi nikipata big screen nyumbani shida zote zitaisha. Angalau nikimwangalia yule beka mama kama nani, nimuone huyu hapa. Aeka nyumbani aona mambo ni yale yale. Ambapo sasa 3D sheikh, ukivaa ile miwani waingia ndani ya TV sasa. Kisha kuipiga ile miwani uko ndani pale uwanjani wacheza na wao mpira. Yote haya ndugu zangu kujidanganya. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Ni yapi yatakayotupa sisi hiyo furaha?
Ndio khutba yetu ijayo biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. أذكركم بالصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح أحوالنا واشف مرضانا وسهل أمورنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.